Yes, right. Hatimaye sasa tunazidi kusonga mbele bila wasiwasi kabisa ndani ya nyumba, nikiwa nazidi kuporomoka vyema zaidi kutokea ndani ya kampuni ya Next Level Studio au Next Level Burudani. Yote ni majina matamu zaidi. Ni DJ Shizzoh the Principal from Tamil Nadu, Ima the Boy, sambamba the King of the Best Melody or DJ Mac. Tunazidi kufanya vizuri, lakini basi nazidi kuwapasha habari nyeti zaidi wakazi wa Kigamboni. Hapo Kisiwani mtaa wa Upendo, yani Kisiwani mtaa wa Upendo, Full Respect Family wakishirikiana Next Level Studio wanaokaribisha katika studio yao mpya kabisa ambayo imefunguliwa Kigamboni. Kuanzia sasa inafanya kazi hapo Kisiwani, maeneo ambayo yanaitwa Upendo. Fika hapo jichukulie movie mbalimbali ambazo zimepigwa na madj Zokari ndani ya Tanzania na movie mbalimbali ambazo hakika zinazokuwa zimesimamia vizuri kabisa zenye kufanya vyema sokoni, lakini bado wanajihusisha na uuzaji wa vitu mbalimbali, vifaa vya hapa na pale, ikiwemo DVD empty, flash, bila kusahau upigaji wa window wa mashine mbalimbali, nazungumza ya kompyuta na PC za kawaida. Wefika pale tu jiwezi kujiokotea vitu hivi hapo karibu kabisa na ukumbi mkubwa wa mpira, mzee mkubwa anaitwa Madengo Madenge. E bana, sina mengi ya kubonga, na hii sasa ni sehemu nzuri ya 59 na ikabidhi mikononi mwako bila wasiwasi wowote ule. Twende tukajue.
继续前进。嗨，
Sasa hapa ndipo ambapo tulipoweza ishia na moja kati ya matukio kadha wa kadha ambayo tunayapitia tuliyokwisha kuwatazama katika episodi ya 58.
大宝，怎么样？脚没事了吧？啊？
师傅，没事。
Yes, siari tunapata kufahamu tulipoweza kuishia kusudi twende sambamba. Sasa kipindi hicho sasa kundi la hawa Freedom Fighters ambao wanajiita Pahulu walikuwa wakizidi kutogomea na huyu profesa. Wakati huo kumbuka jopo zima la mzee mkubwa Bango au Chinchili kwa linazidi kuwafuata katika milima na misitu mizito kama hii, lakini hawajajua watu walishakwisha kujiandaa vyema zaidi. Wanajikuta mayo bana bonge ya jabali moja hiyo mbili nyingine, hello ha mzee hakuna lea mimi
这就证明
anasema wana haramu, wana mitego ya kizembe kizembe.
方向是对的，要注意安全。
Sasa hakikisha tunabadili njia na kisha kwamba tunawafuata bila wasiwasi.
前进。
Yaani mwanajeshi anakufa afu mwanajeshi anasonga mbele. Yaani hamna muda wa kurudi nyuma tena. Ndio habari ya mjini. Sasa wakati wa safari zidi kuwachukua wakiwa sambamba na profesa. Sasa kipindi hicho Mere Chango amechoka mno na anajisikia vizuri kweli kushikwa mkono na binti ambaye ni
好样的！来，大家打起精神来。
师姐，我饿，我困，
咋了？咱那个菜饼子呢？
我都给大耳朵吃了。
哎，
我都喂给狗蛋了。
你就瞎说吧！啊，这么大个菜饼子，狗蛋能吃得完吗？来，听话，给铁头一点啊！
哎呀，我的菜饼子没了，没了就对了，我呀偷着给我的大耳朵吃了。
啊！你哎呀，
这坏铁蛋，你别打了，别打了，别打了，别打了，你们俩，别打了，
你干嘛呢？哎呀，别没事吧？没事吧？
我刚回来，别打，快追！
哎，别打，小黄的，追呀，快追！
别把我抓走！
Waisamini mambo yalizidi kuonekana tafrani ndani ya msitu. Yaani ni mtafutano wa hatari mno. Jamaa kaona kuta kuna majabali yameandaliwa tena. Leo ameyaotea mzee. Obama akasema pumbavu hawa. Sasa kamchesi kijana wake atupe jabali kuyategua. Angalia hiyo. Haijatokea mzee. Anasema twendeni. Wewe acha kupeleka wenge utatoka kichwa eti. Pitia huko ninakoenda. Lakini kumbe hapo kuna kamba mzee atakayei kwa hatua. Hiyo. Akaikataa. Ujamani hatari mno. Obango chenche avai.
所有人都打起精神来，在我们最疲惫的时候，也是敌人最艰难的时刻。这个时候，绝对不能松懈，继续前进。嗨，快！
Sasa sakata zima ni moja kwa moja kuzidi kusonga mbele. Chenche Obango anasema hakika hatakubali kurudi nyuma. Kipindi hicho sasa jamaa amebahatika kuwatoroka, kumbuka. Anajikuta anakimbia anafika katika maporomoko, atafanyeje? Dogo ambaye anaitwa Gogondo alikuwa amekabidhiwa nafasi ya kuweza kumshikilia. Jamaa anamtisha, anambia kwamba ukinifuata mimi nitajiachia, afu kesi itakuwa kubwa sana kwa upande wako. Sasa anataka kupoteza. Dogo anataka kwenda kumshika maskini Mungu. Dogo alichokuta nacho akashika kamba.
Uzito akazidiwa. Maskini wa Mungu Bango Gongo, kijana Gongo anaporomoka katika maporomoko, sijui kama atapona. Yeye huyu amebahatika kushika mti. Yaani alichanganyikiwa, binti anataka kumfuata dogo Gogo. Njoni mniokoe huku nakufa jamani, nakufa. Jamani nakufa, njoni mnisaidie huku jamani. Watu huku wanalia kuhusu Gongo, hata hawamfikirii tena profesa. Nyana akaenda kuongezea uzito mzee. Sasa haijulikani. Watu walikuwa wakiita goa goa. Maskini hususani mwenzake kijana ambaye anaitwa Cheocho hakuamini kabisa hilo tukio.
师傅，你快看！
Anasema tuzunguke kule tukaangalie. Lakini kwa kutamaki walimuona tu njiwa akiwa anapepea na kuzidi kuangalia angalia, anaonyesha ishara fulani.
以身殉主了。
Anasema je, atakuwa ni mzima kweli? Maana amedondoka katika maporomoko ya hatari. Dogo alivyo na uchungu, anataka kumnyoshia bunduki amng'oe huyu profesa.
干什么呀，铁头？
I said dogo wa njiwa alikuwa anasaidia kwa muda mrefu katika jopo hili. Inaonekana unaondoka katika maporomoko ambayo sio ya kawaida. Kupona kwake sio kawaida, unaambiwa. Walizidi kumtandika na mabuti mazito, kwa maana huu ndio chanzo mpuuzi mkubwa.
他还想让
Mwambie wewe anasema wote ukufa itatuto kuacha salama. I say Cheo inamuuma sana sasa kumpoteza mtoto mwenzake ambaye alikuwa ameshakwisha kuzoeana kama ndugu, pamoja na kwamba wote hao ni watoto yatima. Ilikuwa ni pigo moja kubwa mno kwa upande wa watu wote hawa. Maana dogo alikuwa ni mchangamfu, aliwasaidia katika mambo mengi sana. Pamoja ni mdogo mno ukiweza kumtizama.
班主，敌人果然比我们想象的要厉害。我们如此高强度的追击，虽然感觉到离他们只有一步之遥，但却始终追不上。
大家都是同道中人，自然各有千秋。照着这个方法追，肯定追不上。我们必须要翻过这座山崖，抢在敌人前面。
Sasa Chenchie au Bongo anasema kuwa hakuna muda wa kupoteza. Tunatakiwa kupitia katika hii milima. Lazima tupandishe kwa juu. Hawa mambo watakuwa huko huko juu. Sasa kama nilivyokuambia, kundi la Bango ni kundi special sana. Ina maana kwamba ni vijana ambao wana uwezo wa tofauti tofauti. Sasa akakwea hapo juu na sasa anachia kamba kiongozi wake aweze kupanda Chenje. Na sasa anapandisha hapo juu. Naye sio mzembe kasembe mzee. Anapaa hapo kwenye hiyo milima mzee, huwezi amini. Na wanajeshi basi ilibidi kufuata. Sasa wanapandisha juu, wanabadilisha uelekeo. Lakini muda huo jopo zima la hawa Freedom Fighters wako makini zaidi wakiongozwa na Songwa yuko Chenje, yuko mwamba ambaye wanamuita Sunzu.
我咋觉得不对劲儿啊？怎么了？
Kumbuka hawa sasa wako katika upande wa pili ambako ni tofauti kabisa na jopo ambalo linaongozwa na binti ambaye ni Chaiya pamoja na Mary Chango. Hawa wamewaweka mtego, wanasema mbona hao mambo hawafiki?
咱们的后路，快！
Hawajajua jamaa wamebadilisha uelekeo na wanapitia juu. Sasa akajikuta mzee anawazungukia. Kilichowakuta ni hiki hapa. Hello, ni kimbembe juu. Watu wanakula za moto mzee. Hello, yani niuwe nikuulie. Niulie nikunyongee. Ndio habari ya mjini. My father is hero namna gani? Zinakokiwa mzee, mashine za kazi zidi kutapika moto. Yes. Ikaandaliwa kitu inaitwa nkwatoma nzane nyina, ikaangukia mikononi. Jamani hivyo nalo mbaya sura mabonde. Kashika kaitupa huko. Hello. Ha, ni msala. Anaamrisha waweze kufuatwa. Yaani hakuna atakayebaki siku leo, ndivyo ambavyo alivyoamua Japani. Kumbuka tu Wabango amepewa 24 hours, masaa 24 na kamanda yake mkuu Bwana Dongo. Asipo mnusuru profesa ama kuwamaliza ama mbwa, shingo yake lazima iweze kutoka. Sasa lazima apambane kadri anavyoweza. Tuende tukaone kama ataweza.
来，大家伙跟上，小心！
Sasa kipindi hicho binti Chaiya walizidi kushuka kwa chini. Pengine basi wanaweza kampata bwana mdogo ambaye Gogo, lakini sio jambo la kirafiki. Walipofika hapo alihisi hali sio shwari, kabidi asimamishe jopo.
好像有啥。
Dogo akauliza kuna nini kwani dada? Akasema anaangalia kwa mbele, inaonekana kama vile hali sio shwari.
队长，好像是队长的。
Basi itakuwa ni mzima eti eh?
师傅，是队长他们。
我们在这儿，队长。
Sasa anaanza kumwita Gogo, ndugu yangu niko huku. Sasa dogo anachanganyikiwa, hajui wanaokuja ni wale wasiokuwa na huruma.
Si mwingine Abango na kundi lake mzee. Halo.
所有人分散隐蔽。
Nasikia mambo wanakuja sasa, ni kuwafuata tukutane uso kwa uso. Nichekishe hicho kimbembe hapo. Wananyatiana mna mchezo. MC tunanuka joto zito. Dogo anakuja kwa kasi, maskini wa Mungu, akimuita rafiki yake. Anashangaa mzee anaanza kukoswa koswa. Halo.
等一下，别跑！
Maskini. Halo. Mwambia toka hapo wewe. Maskini wa Mungu dogo HH anataka kujiokotea moto hatari. Binti ajaribu kumsaidia kijana huyu.
坏了，不是队长，是鬼子！小李，小张，
Anasema sasa sogeni mbele. Ikabidi ruhusiwe vijana wenye silaha.
大宝，你带
Songwana kijana Mere Changwana akabidhiwa kuweza kumlinda profesa na anaambiwa kwamba asitoke na asiponyoke, akiponyoka basi maisha yako kwa heli. Akasema sawa, hakikishi inakuwa hivyo.
你快
Mkamatwe chini au chini yako huyu. Jamaa akakabidhiwa Mere Chango sasa amlinde profesa, watu waingie mzigoni mzee. Twende twende huku. Wanamkumbatia wanampitisha njia zingine. Sasa ni moto moto mzee. Yes. Sambaa huko na huko ni pande mbili zinagawanyika mzee. Watu wawekwe kati, watingwe. Sasa dogo maskini anakimbia kusikojulikana. Milio risasi ya kutosha imemchanganya, wenge limempanda.
啊！铁头，快过来！
Amita Cheho.
别走！
Ameponea chupuchupu na ingeungwa hata nyanya moja asingesalimika.
二姐呢？二姐呢？
二丫姐把鬼子引开了。
Anasema mimi nachanganyikiwa, kwa nini mkosa ndugu yangu? Yeye analilia ndugu yake ambaye ni kijana Go, ambaye hajulikani amekufa namna gani, na ukupona kwake sio rahisi, maana alipoporomokea bana ni habari nyingine. Sasa Bangwana kuja kimocho macho mzee, alikoswa nazo nyingi mno, lakini ana jeshi kubwa ambalo la silaha za ukweli zaidi, tofauti na hawa China Freedom Fighters au Pahulu. Yes, binti anaitoa mwanga mzee. Yeah. Ana moja tu pipe, lakini aliwekwa target, mguu wa kwanza ukaenda. Maskini. Sasa pipe imeishia moto, imemshia risasi. Jamaa katabasamu. Binti akapigwa ya kiuno ya pili, mguu kwa kiuno, sasa aweze kwenda. Akasema mfateni. Wanajeshi wanne wanaagizwa kwenda kwa binti, kumbe hawajui binti alishakula kiapo, hata kama kifa ataondoka na wakwake kadhaa. Alizidi kukro huku maumivu mazito akiwa anamzonga, risasi mbili ndani ya mwili wake, moja moja mguuni na moja kiunoni mzee. Wazee wanajileta na kapero zao. Jamaa na machala na kwenda taratibu nyuma nyuma. Binti anajisogeza maskini mkuu wa kro. Sasa alifika sehemu akagundua kabisa hawezi kuendelea tena. Ikabidi sasa asogee kwenye mti. Jamaa anamfuata tu anatabasamu. Binti analia kwa uchungu mzito. Alipofika hapa akashika nyuma mzee. Akaangalia kuna kule. Sasa lile bomu akalitoa fuse mzee. Hello!
一秋，师姐，下辈子
Nitakufa na nyie. Nitakufa na nyie. Takufa na nyie nasema. Hii hapo. Hey! Wanatabaki. We, habari ya asubuhi magazetini mzee.
为了截了后路，风谷他们危险。
Sasa baada ya mlipuko kuweza kusikika, Kamanda Sungsu aliweza kustuka sana. Alikadhalika Solai ambaye sasa inabidi tuweze kurudi nyuma kwenda kuangalia hali ya wenzetu. Sasa Solai anasema lazima tuwamalize ama mbwa.
你们就风
Lakini kamanda anasema acha turudi nyuma. Si misao anagoma, hawezi kuacha Wajapani mbele yake. Lakini kamanda aishatoa amri, wachache wagawanyike. Sasa angalia kasheshe mzee mkubwa hapo ndani ya msitu. Oh, bangu anazidi kuachia mishale mzee. Hapatoshi juu. Binti ametaitika, huwezi amini. Ni wachache mno, jeshi la Kijapani ni kubwa. Lakini upande wa pili kumbuka, kundi linataka kuja kuwasaidia. Likiongozwa na kamanda wa Paruhu ambaye wanamuita Sungsu.
上面保密，风谷他们千万别有事啊！
Huyu hapa.
大师兄，你别瞎说。
Sasa chali yangu ya kiduku ndefu anawaza tu, hivi hali ya wenzetu ni salama kweli? Kumbuka binti alikuwa akimpenda mchumba wake tayari kashajilipua, kashakufa, akijua sitakwaje. Sasa mbele chango mzee wa wenge zambovu amekabidhiwa jamaa na mvuruta, ni hatari. Jamaa anaita uzembe.
怎么办呀，大宝？
We mwanadamu usilete uzembe uzembe hapa, koma. Halo. Sasa dogo moja anakuja katika wakati huu.
Yes.
It's Crispy the Drama Boy.
Sauti kidogo inakwama, lakini usio na wasiwasi, mambo yatazidi kwenda pamoja zaidi. Sasa kazi ni pevu. Walipoweza kutamaki, ina maana bwana mdogo anaona kabisa ameshakufa. Kuna dalili ambazo anaziona mbele yake. Wakiangalia mazingira ambako dogo alipoweza kuporomokia gogo, binti ya kuamini kitendo kama hicho. Huwezi amini.
师傅，这可是悬崖，跳下去咱们都得死。
Kwani tunamwacha mpuzi kwa tusimchinje? Akasema subiri, usiongee hivyo.
当初毒气的事，
Wacha kwanza. Huwezi kujua na machungu kiasi gani hapa. Namtafuta nitamuulia kwa kifo gani huyu mbwa? Anasema binti anafikiria atamuua vipi huyu mwanaalamu. Mele Chango akamsogelea binti Cheye. Binti kachafukwa, haelewi kitu, kalukwa na wengwe jinsi alivyokuwa anampenda yule bwana mdogo, huwezi amini. Kamchukulia kama mdogo wake. Binti ajikuta maskini Mungu anatoa chozi tu. Alimshika mkono mwamba akiomba ushirikiano wake pamoja na kumtamkia mabaya, lakini anahitaji pamoja na wao. Binti anataka kujiachia kwenda hapo kwenda kumtafuta kijana. Je, ni mzima au amekufa? Nikualike tu kwamba tuende sambamba katika episodi ya 60 ambayo itakuwa sasa ni episodi yetu ya mwisho katika CD ya wiki hiyo, na tuweze kujua ni yapi ambayo tukaweza kuendelea zaidi. Na hapo ni sehemu ya 59 ambayo tunakwenda kuiacha vyema zaidi sambamba na sauti ya DJ Shizo the Principal from Tamil Nadu Ima the Boy. Nikiwa na nguruma sambamba kabisa katika mitambo ya Next Level Burudani. Sina la ziada, lakini mwisho wa episode ya 59, episode ya 60 ya hapa pembeni mwako inakuja kwa kudemadema. Wala